Badala ya kupata fedha.
Badala. Naam, bila shaka. Na mtazamaji, tukisonga mbele kwenye taarifa zetu ni kwamba jamii ya Munyo Yaya yenye kitovu chake katika kaunti ya Tana River imeomba serikali kuwatambua kama kabila humu nchini ili kurahisisha upokeaji wa huduma za serikali.
Wakiongozwa na naibu kiongozi wa jamii hiyo Abubakar Galacha, jamii hiyo imelalamika imekuwa vigumu kwao kupata huduma za serikali ikiwemo kupata vitambulisho vya kitaifa, vyeti vya kuzaliwa na hata kuajiriwa na serikali kwa sababu ya kukosa kutambulika rasmi na serikali.
Jamii hiyo sasa imesema itafanya ziara katika kaunti ya Nairobi ili kufanya mazungumzo na waziri wa masuala ya usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i na vile vile kuwasilisha malalamishi yao kwa Rais Uhuru Kenyatta.
Kivendo. Hapo unapata picha mzuri ama nje?
President ya Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta aliwahi kuja Hola na akatangaza ya kwamba Munyo Yaya wamepata code number pamoja na Wilwana pamoja na Wata pamoja na Wardei, na leo Munyo Yaya hawana code number. Hiyo tuliona ni dhulma dhidi ya sisi kama wananchi ya Kenya.
Hii ofisi tunasimama mbele yake imefunguliwa rasmi 1976 na Provincial Commissioner ya wakati huo alikuwa anaitwa Mahihu. Hadi mpaka wa leo hii division Madogo haijawahi kuwa district ama kuwa sub county. Hii inatushangaza.
Watoto katika jamii ya Munyo Yaya kuweza kupata masomo ya chuo kikuu ama sekondari imekuwa ni vigumu, kwa sababu lengo hatutambuliki na serikali, hata katika zile mambo na scholarship za education yenye national government inatoa ni vigumu sana kufikia watoto wetu.
Jamii hawa wanateseka, kina mama wanatembea zaidi ya kilomita 260 kwenda kutafuta cheti ya kuzaliwa. Vijana wanatembea zaidi ya kilomita 260 kwenda kutafuta ajira katika sub-county yetu ya Bura. So hii tunaona ya kwamba ni kunyanyapazwa, tumenyanyapazwa na serikali. Tunaomba serikali na Matiang'i yako na uwezo kusaidia jamii yetu. Tunataka Madogo ifanywe division, ifanywe sub-county I mean. Ikiwa sub-county kama ni ajira, vijana watakuja hapa Madogo na watapata ajira kwa sehemu hii yetu ya Madogo.
Tunataka tuletewe hapa district, ndo ajira itakuwa nyingi, vijana wetu watapata kazi, sababu mtu anatoka hapa anaenda Bura, mtu anakodisha gari, analipa fare, anafanya everything, na akifika huko hapati nafasi ya kazi.
Tukitoka katika kaunti hiyo Tana River tuingie katika